Hapa ni kuhustle, kila mtu anaenda kutafuta shilingi yake riziki. Unaona hata wao kwa stage wanatafuta riziki, sisi pia ndio hao tunatafuta riziki. Naenda kutafuta riziki pole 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 tu. Ukiona wale hawa pia ndio huyu pia wa makaa anaenda kutafuta riziki. Ehe, riziki mpole pole, hawa pia riziki, hawa pia. Yaani ni asubuhi, kila mtu ana shughuli zake. Wakenya tukifanya kazi hivi mambo inakuwa sambamba, si kuamka na kuanza kutafutana maneno. Huyo pia na motorbike yake. Si kutafutana maneno. Unaamka na unaenda unafanya kazi vizuri. Hauwezi kukwaruzana na mtu, lakini ukiamka kazi ni kuangalia vile watu wana nyenye nyenye nyenye, wewe pia utanyenye. So ni muhimu. Unaona hata huyu jamaa amebeba full scarf zake anaenda kazi. Cheki huyu jamaa vile ako busy, anaenda akienda kazi. Hata hiyo lori yenye tumepita hapo inaenda kazi mchanga saa hizi. Yule huko huyu amevaa black yellow, huyu ni madam anaenda kufunza saa hizi, unaona? Huyu ni madam huyu anaenda kufunza saa hizi. Cheki huyu ni boda anapeleka mzigo soko saa hizi eh. Muhimu yani kila mtu na shughuli zake, si kuamka na kukaa kwa mlango. Hata kama hakuna job, wewe jipatie shughuli, fagia tu compound ing'are, hiyo ni kazi. Fagia nini ing'are, hiyo ni kazi. Pika uji, uzia watu wapo hivyo kwa plot eh. Fanya hustle, fanya hustle. Lakini ukiamka kuwekesha ukikaa kitako ketini nini nini, maneno ndio yatakufuata na hata hakuna mwenye atakutetea. Ni muhimu sana, muhimu sana. Kama sisi tunaelekea kuchukua one of our crew members ambaye ni wa JumyTV, alafu tuende naye hustle lingine. Ni muhimu sana. Unaona hata huyu anaenda kazi zake pole pole tu, pole pole tu. Unaona hata huyu amevaa gumboots, hizi ni kazi, hizo ni kazi. Au unavaa gumboots unaenda kazi, si kuvaa nini na unalala tu na keti kijiweni ukingoja manna from heaven. Siku hizi hakuna manna from heaven. Wana Israeli walimaliza hiyo chapter. Siku hizi ni kwa hustle. Hata ume ametupita, unaona ametupita na gunia makaa. Yaani ni hustle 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 hustle. Kama hata umeamka, amka fanya kitu. Kama hakuna kitu, amka tu fagia mahali, amka tu fanya usafi usafi, amka tu amende kwa nyumba nini nini, na mambo itajipa. Lakini ukiketi tu chini chini hivyo, wewe utalilia chooni. Ya. Kama ule, oh, huyu anapeleka maziwa. Ameniwahi, sijampata vizuri, ameniwahi. Kama yule unaona huyu ako hustle tu, ni vile amepata pancha, anaona anaomba hoja mama kama msaidie, amepata pancha. Unaona huyo hustle hustle, anaunda pancha tu, ni vile amepata pancha. Unaona kama wamebebana wanaenda job, wanaenda job saizi. Huyu pia na mfuko yake, yani hakuna kulala na mfuko, anaenda kwa hustle kutafuta. Huyu pia na gumboot, huyu na gumboot huyu. Huyo na gumboot anaenda pia hustle eh. Ya. Imagine hawa doggies pia wameamka, wa hustle ndio wakule hawa dogi, wana hustle ndio wakule, wakilala na atapewa chakula. Ah, ndio mwenye tumemkujia, huyu ndio tumemkujia, yeye pia anakuja hustle, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu hapa, ha? Ndio huyu anakimbia anakuja hustle, ndio huyu, ndio huyu, eh? Hata aseme ma one two. Ah, Madam Rodesha. Ni aje?
Poa.
Leo theme ni hustling, theme ni hustling eh?
Kama kawaida.
Theme ni hustling. Hebu ambia hao mambo na kuhustle hustle ni nini, watafute riziki.
Kwa hustle ni muhimu.
Ah, bado hujamaliza. Muhimu sana.
Muhimu sana.
Okay. Haya ndio huyu ameshaingia.
Mambo Chiflo?
Poa sana.
Anagotea Chiflo. Chiflo ndio huyu. Ana Chiflo hajatoa theme ya kuhustle alafu tufunge hii maneno hii.
Kuhustle muhimu bwana. Wewe unatafuta maneno, ambia hustle bwana.
Eh.
Hustle, amka asubuhi, piga kazi yako, rudi kwa nyumba, kuna gombana na watu bwana.
Kuhustle ndio. Mhm. Mm. Mm. Kama yule jamaa anaendea maziwa, kibuyu ya maziwa na anaenda akikaa kwa nyumba hiyo ni part of kuhustle. Haiwezi jileta kwa nyumba. Ama namna gani?
Yeah.
Ukimalizia Madam Rodesha.
Ya, vile tu umeambiwa kwa hustle ni muhimu tu hustle.
Ah.
Mm.
And chui.
Cheers.
Mm.